Ngine tumshukuru Alhaq subhanahu wa ta'ala kwa kutuwezesha au kwa kujumuika katika mnasaba huyu wa kheri. Tunamwomba Allah kama jinsi alivyotukusanya hapa atukusanye katika Firdausil A'la pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nadhani kheri zote hizi au harakati zote za kheri tunazozifanya tunazifanya kwa sababu sote mpango wetu ni wa pepo. Sidhani kama kuna ule anayo mpango wa moto, na ndio maana tunakimbizana na kheri hizi, na kile ambacho unachokifanya au kheri yoyote unayotanguliza mbele ya Allah, sawa na imani yetu tunaamini kuwa tutakikuta mbele ya Allah, sawa na maneno ya Mwenyezi Mungu aliposema, wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, na kile mnachokitanguliza kwa ajili ya nafsi zenu cha kheri, tajiduhu inda Allah, mtakikuta mbele ya Mwenyezi Mungu. Kina hali gani sasa? Huwa khairan wa a'dhama ajira, kina kheri zilizokuwa nyingi na ujira uliokuwa mkubwa, lakini ni wachache sana wakimbizana mambo ya kheri, watu wanakimbizana mambo ya shari. Nadhani kila mtu ni shahidi wa nafsi yake, na kila mtu, sote tuko katika ulimwengu, anajua yale anayoyafanya, lakini tukumbuke hii nafasi tuko nayo katika ulimwengu ni sehemu ambayo ni fursa tuko nayo kubwa sana, na ukiona sehemu hii umeondoka au kutanguliza aliyokuwa mema, basi ujue huko pia unapokwenda, maana kuna maisha mengine yanatusubiria, na hayo maisha yanahitaji maandalizi, na hayo maandalizi kama kuyafanya hapa duniani ni bure. Ad-dunya mazra'atul akhirah, dunia ni shamba ya akhira, ambapo watu watavuna matunda ya kazi yao. Ikiwa wewe kazi yako ilikuwa nzuri, basi usubiri utavuna yaliyokuwa mazuri, na kama ilikuwa ni mbaya, subiria na yenyewe utayakuta tu. Kwa kweli alhamdulillah, tumeona watoto wanasoma Qur'ani, alhamdulillah, na alhamdulillah kuna misafu imekuja Nurani Qaida. Haya yote ni mambo ya kheri, tena isitoshe ni sadaqatun jaria. Lakini kuna watu pale wakimbizana sadaka kama hizi wanakimbizana na mambo ya shari au na maovu. Tukumbuke vile kuna sadaqatun jaria na vile vile kuna sayyi'atu jaria, sadaka yenye kudumu, na vile vile kuna makosa yenye kudumu kama jinsi tunavyoyaona. Makosa yenye kudumu yapo, na hivi sasa njoo mengi kuliko kheri. Hivi mtu uko tayari kutoa 300,000 au 500,000 au hata milioni kwa sababu ya kufanya anniversary? Subhanallah. Pako mtu uko tayari yeye afa welcome baby, unakutana amefanya vitu virefu, lakini tazama watoto kama hawa. Hizo zote ni kheri za kukimbizana nazo. Ni mengi sana ambayo yanakithiri katika jamii yetu, lakini watu tu tumelala. Mtu tu anatosheka na kusali anasema basi, alafu anasali, kumbe kuna akimaliza kusali na kufanya yangine. Tuwe tu wepesi kukimbizana na kheri, tusali na tuhakikishe tunalinda yale mema na kheri zote tunazozifanya zisiendi kuharibika. Watu tunaenjoy hapa duniani katika mambo ya kiupuuzi, tunasema kama kuna wengine maisha yanatusubiria, yanahitaji na yenyewe kuenjoy. Sitakuwa mzungumzaji kwa mengi. Kwa kweli tunamshukuru ndugu yetu kwa kutupokea vizuri, na nadhani tutaishi hapa kama kawaida yetu, jinsi tunavyo tushakuwa na ada na tutakuwa tunawakumbuka sana, hatutoishia hapa. Na nashukuru timu yangu nzima ya Al Muslim Akhul Muslim kwa ushirikiano mkubwa sana, pamoja na wale wote ambao waliochangia katika zoezi hili au katika harakati hii, chochote tu. Nawashukuruni sana. Allah alipe kila la kheri, na msikatiki nguvu pindi ambapo mtasikia hamasa ya kuchangia katika mambo ya kheri, muwepesi. Na nadhani watoto hawa sio tu wa kwanza mnawaona. Inshallah sitakuwa na mengi. Tunaomba Allah atujalie, atupe afya iliyokuwa njema. Tunamwomba Allah kwa baraka na utukufu wa sadaka hizi ambazo zimetolea, kila mmoja sawa na matatizo yake, Allah mkidhie haja zake. Tunamwomba Allah kwa baraka na utukufu wa sadaka hii ambayo iliyokuja, wale ambao hawajaolewa Allah wape wachumba walewe, na wale ambao hawajaoa Allah wape pesa wapate kuoa. Tunamwomba Allah kwa baraka na utukufu na kheri ambazo watu wanazozifanya atujalie, turahisishie maisha yetu kuwa mepesi sawa na mazito, na Na tusamee makosa yetu na madhambi yetu tunayomkosea siku na mchana, kuwa msamaha wake ni mkubwa kuliko madhambi yetu. Tunamuomba Allah awarehemu ndugu zetu waliotangulia katika imani. Tunamuomba Allah awape shifa wale wote ambao ni wagonjwa. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
شارقة. شارقة.